Mimi hivi, mwaka huu hautaisha.
Ehe. Hautaisha.
Yaani maana yake nataka nikwambie ni hiki. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 10. Tuna siku 10 kwenda, tuna siku 11 kwenda mwezi wa 11. Alafu tuna siku 30 za mwezi wa 11. Alafu 31 za mwezi wa 12. Kwa hiyo ukijumlisha hapo na siku 61 jumlisha 11. Siku 72. Hizo ni siku za mabadiliko makubwa maishani mwako. Wachana ule Mungu unayemchungulia hivi kwenye kitundu. Nakwambia habari za Mungu anayekuja mzima mzima.
Yes. Amen.
Hello?
Amen.
Amen.
Nataka utoke hapo ukiwa jitu la namna, jitu la miraba. Haleluya.
Amen.
Uko hapa na mtu ambaye amewahi kudharauliwa sana, lakini leo ni mheshimiwa sana.
Amen. Yes.
Mtu ambaye kwake ndege ni daladala. Unaweza ukasema mbona umekuja na bodaboda? Hiyo haikuhusu. Haikufani? Ila mimi naishi maisha yangu na Bwana. Wewe na uishi ya kwako na Bwana. Ila mwaka huu kama Bwana aishivyo.
Yes. Yes.
Waimbaji karibuni. Maombi yangu. Umeweza kuandika wapendwa? Tusimame tuimbe maombi yangu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
Yangu yafike kwako, ondeka.
Haleluya. Nataka uimbe wimbo huu kutoka moyoni mwako, na ombi lolote ulilonalo
Yes.
ulitamke kutoka moyoni.
Yes.
Alafu mwambie Bwana, unifinyange, unifanye kama upendavyo.
Yes. Yes.
Halafu sasa kule mwisho, wakiniona, my God, my God, wakuone wewe Mungu uliye hai.
Yes. Yes. Amen.
Wakiniona wasione dhiki yangu, wakiniona wasione mzigo wangu, wakiniona wasione mateso yangu, wakiniona wasione aibu yangu, wakiniona wakuone wewe, waone upya maishani mwangu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Nataka uimbe kwa kumaanisha, nataka uimbe kwa kumaanisha, alafu ona mkono wa Mungu maishani mwako.
Yes. Mm.
Ukisikia kuomba na uombe, ukisikia kulia na ulie, ukisikia kucheka na ucheka, ufanye unachokitaka, maana Bwana yuko mahali hapa.
Yes. Amen.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
Hallelujah. Jesus.
Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane.
Hey.
Maombi yangu,
Maombi Inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana, tuko mbele zako.
Yes, Lord.
Ni wakati wa kutufinyanga tufanane na wewe.
Yes, Lord.
Ni maombi ya mioyo yetu Bwana, ni shauku zetu Bwana, na ni kiu yetu Jehova, tufanane na wewe, tuwe kama wewe.
Yes, Lord. Yes, my Savior. Yes, our Lord. Yes. Amen.
Wakituona mitaani wakuone wewe, wakiona maisha yetu wakuone wewe, wakiziona hatua zetu wakuone wewe, tukisema maneno ya vinywa vyetu wakuone wewe, tukitamka mambo yafanyike wakuone wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord. Yes, our Jesus. Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu sasa katikati yetu.
Yes. Yes.
Ni wakati wa kugeuzwa na kufanywa viumbe vingine ambavyo vitawashangaza wanaotuzunguka, na ya kwamba watajua yuko Mungu anayeishi ndani yetu, anayefanya tufanane katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, amen.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Amen.
Tafadhali uketi.
Jesus.
Mimi naitwa Mafuru, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Ninaishi Dar es Salaam.
Amen.
Ninamtumikia Mungu kama mchungaji, lakini ni mchungaji wa aina yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jinsi ambavyo Mungu ananituma kufanya kazi yake tofauti na wengine. Kwa hivyo naenda kama Bwana anavyotaka niende.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kazi hii nzuri inaendelea mahali hapa.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa thamani sana.
Wewe ni mtu wa thamani sana.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo unaopaswa kujiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mchungaji, nimechunga kwa miaka 4 mfululizo kama mchungaji full time. Asifiwe sana.
Amen.
Mungu alinijalia neema nikapita pita shule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa SV Children Tanzania.
Yes.
Moja ya eneo ambayo mimi namtumikia Mungu ni eneo la watoto wenye uhitaji pamoja na watoto yatima walio kwenye vituo vya kulelea watoto yatima.
Yes. Amen.
Ninafanya kazi ya kuwajengea uwezo wale vijana wanapofikia umri wa kutoka kwenye vituo na kwenda mtaani.
Yes. Yes.
Kwa mimi nakuwa baba yao huko mtaani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nimeanza, nina vijana wachache ambao wako chini ya yangu, lakini mmoja tayari ameshatoka yuko mtaani.
Amen. Yes.
Kwa najivuna kwa Mungu kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niachie hapo. Tuende kwenye ujumbe wa leo.
Amen.
Nataka nikufundishe kanuni 5 za kutoka chini hadi kuwa mtu mkuu.
Yes.
Kanuni 5 za kutoka chini hadi kuwa mtu mkuu. Ninafahamu kwamba tuko katikati yetu kuna watu wana changamoto mbalimbali. Na ninajua kwamba kuna watu wamekwama mahali fulani na mahali fulani. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba ukijua kile Mungu anasema na wewe katika maisha yako hakitakusumbua.
Amen.
Kila mtu ana historia ya kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine.
Amen.
Na nitafundisha kupitia kitabu cha Ruth, ama Biblia ya Kiswahili imeandikwa Ruthu. Ruthu. Haleluya.
Amen.
Natumia hicho kitabu kufundishia. Ni kitabu mimi nakipenda sana, nimekisoma zaidi ya mara 20.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakufundisha kanuni hizo kutoka kwenye kitabu hiki, na naomba niseme kwamba kwenye maisha huwa zinakuja changamoto, na kila mtu anapitia changamoto mbalimbali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma kitabu hiki tunagundua kwamba palikuwa na changamoto ya njaa. Ngoja nisome mistari michache afu nirudi hapo kwako. Haleluya.
Yes.
Ruthi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu na mkewe na wanawe wawili.
Yes. Yes.
Jina la mtu huyu aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrati wa Bethlehemu ya Yuda.
Yes.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Yes.
Unaweza kusikia hadithi hii ukafikiri ni kitu chepesi sana. Nataka uichukue hadithi hii uigeuze kwenye maisha yako. Fikiri imetokea njaa Mlandizi, umekimbilia Dar es Salaam, mahali ambako watu hawakujui, katika nchi ya ugeni. Unatumaini kwamba hapa Bwana atatutendea mema.
Yes.
Alafu unafika pale unaketi, haichukui muda, mume anakufa, unabaki na vijana wako wawili.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri kwamba hawa watanisaidia, watakuwa faraja. Unawaambia wanangu, na ninyi muoe sasa ili angalau familia iongezeke, isiendelee kupungua.
Yes.
Wanaoa wake wanakaa miaka 10 hakuna mtoto. Halo?
Yes.
Alafu wanakufa. Unafikiri mama huyo alikuwa na uchungu kiasi gani moyoni mwake? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ukisoma huku mbele anawaambia msiniite Naomi, niiteni Mara. Naomi maana yake ni wa kupendeza. Alafu Mara ni mwenye. Watu wangapi leo wana uchungu hapa katikati yetu? Nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, leo ni siku yako kukutana na Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Hiki kitabu kimeitwa jina la huyu mwanamke ambaye alitembea katika mtiririko wa maisha kama huu. Sote tuna historia ya kupita mahali pagumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu kwa sehemu yake anayo historia ya kupita mahali pagumu, mahali ambako huwezi kumsimulia mtu akakuelewa, mahali ambapo kila unayemuona kama vile ni mbaya kuliko ambavyo ulitegemea kumuona.
Pagumu. Yes. Yes.
Kila mtu ana mahali kama hapo kwenye maisha yake.
Yes.
Nataka tujifunze kwa huyu dada, alafu haya mambo yageuze kwako, alafu kama vile Mungu alivyomvusha yeye, anakuvusha na wewe leo katika jina la Yesu.
Amen. Glory.
Unajua ukisoma Biblia usisome kama unasoma hadithi kwenye gazeti. Haya ni maisha. Na ndio maana hili neno linapokuwa na uvuvio linaleta maisha kwako. Haleluya.
Amen.
Kwa nikisoma kitabu hiki mimi katika macho yangu ya kibiashara nagundua vitu vingi sana.
Yes.
Mimi naupakwa kwenye biashara. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa naposoma chochote naangalia kwenye lugha ya biashara, lugha ya fedha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunajifunza hapa kwamba familia hii ni kama familia nyingi ambazo tunaziishi leo. Tuna matatizo lukuki, yani chungu mbovu, hata isiwe nzima.
Mm.
Bwana wewe mbovu imepasuka, matatizo yataenda. Huo nao ni ufunuo. Usiseme chungu mzima, chungu mzima iendelee kuwa nzima, hiyo chungu mbovu, ili apitie kwenye matundu ya bovu yafanye nini? Yaende. Hello. Sasa tunaambiwa habari za hii familia. Biblia inasema baada ya muda Naomi akasikia kwamba kule nyumbani Bwana amewatembelea, ya kwamba kuna mkate.
Yes. Mm.
Akasema na mimi nitarudi wapi?
Nyumbani.
Nasema leo katika jina la Yesu Kristo, usikie habari njema ambayo inageuza moyo wako ya kwamba Bwana anakutembelea kama vile ambavyo waliwatembelea hawa na wakavuka toka maisha ya dhiki na Mungu akawainua.
Yes. Amen.
Ndio afanye na kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia ambacho alikisema huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 6.
Yes.
Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Mm.
Alisikia kwamba Bwana amewajilia watu wake.
Nami nasema leo Bwana na akujilie, akupe haja ya moyo wako.
Amen. Amen.
Lile jambo kubwa na gumu sana ambalo Mungu akilifanya hilo moja, watu wote watashangaa.
Yes.
Nataka Mungu afanye hilo.
Yes. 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 Yes.
Halo, jifunze kumtumainia Mungu kwa mambo makubwa na magumu kuliko yote.
Amen. Amen.
Kwa nini? Likifanyika moja tu, mtaa mzima utasikia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili unaambia Mungu nataka hili moja tu.
Moja.
Yaani kama ni mpira ni dakika 90, umeshapiga goli moja, alafu unatua hapa pap, unaweka chini, alafu unachungulia hapa wafu. Inasawazishwa.
Amen.
Halo, refa anasema huu mpira hawi, tunaongeza dakika zingine mpaka tupate mshindi.
Amen.
Alafu hapo ndio wanapigwa na butua, wanamuona Bwana akija kama jemedali wa vita.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme nawe taratibu upate taswira. Yaani usiwe mtu ambaye unasoma maandiko kama unasoma hadithi inatiririka kama maji. Uyaone maisha ndani ya maandiko. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa huyu mama alisikia habari zilizo njema.
Yes.
Na aliposikia habari zile njema hakupoteza muda. Kuna watu hapo tunacheza na fursa sana. Inakuja fursa unaiona hii ni ya moto. Unaenda kwenda kuuliza watu, jamani mnasemaje? Eti mnasemaje? Hey. Wanakuambia achana hiyo, ukija kugeuka imepita. Huyu mama aliposikia habari njema hakujiuliza.
Yes.
Anasema aliondoka nao.
Mm.
Akiwa njiani akakumbuka hawa sina pa kuwapeleka. Maana wamezao wameshakufa. Na mimi siwezi kuzaa waolewe tena mara ya pili na watoto wangu. Maana kwenye tamaduni zao ilikuwa binti akiolewa kwako, akifa kabla hamjazaa naye, lazima aolewe na mtoto mwingine wa kwako mpaka upatikane uzao.
Mm.
Sasa mama akafikiria, mimi ni mzee, hawa mabinti nitazaa lini wapate wame? Hapa chini mstari wa 7 inasema akawaruhusu, nendeni kwenu, maana mimi siwezi kuzaa muolewe na sitaki kuwafunga wanangu, nendeni.
Mm.
Ila mimi nimejua nyumbani kuna nini?
Yes.
Kuna chakula, naenda.
Yes.
Narudi wapi?
Nyumbani.
Nimetembelea mbali, sasa narudi, Bwana unikaribishe, maana narudi.
Mbali sasa
Haleluya!
Amen.
Upo wakati wa kusema Bwana nina.
Rudi
Hata mwimbaji akasema Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenite.
tena Bwana tendea.
Haleluya!
Amen.
Yaani kuna mambo wapendwa, kuna mambo akitenda haufichi.
Yes. Jesus.
Haufichi.
Mm.
Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Pale mjini tumepanga ofisi ya kwetu.
Yes.
Kachumba kamoja tu kadogo, viwili, vidogo sana. Nikamwambia Mungu nataka nikipata ofisi si ya kupanga tena. Nataka kujenga ofisi.
Yes.
Tena si ofisi, ofisi ya gorofa.
Yes.
Si makofi mazuri basi kwa Bwana.
Mm. Amen. Amen.
Mimi nataka nikuambukize wewe imani.
Yes.
Mwache ukaa kwa Mungu kinyonge. Yaani ukitembea huko mtaani wewe sema tu mimi nimeokoka.
Yes.
Wakuone mjinga sawa. Sema wazazi wajue.
Mm.
Yaani wakishajua kwanza hao ndio watakusukuma kwenda kwenye ukuu.
Yes.
Maana watakuwa na kuoji umeokoka nini, mbona tunakuona kama wa kawaida.
Mm.
Hello?
Amen.
Mwaka jana, eti mwaka jana mwezi wa 9. Oh. Mwezi wa 9.
Yes.
Nilienda Ulaya. Mwambie mwenzako ameenda Ulaya huyo. Sio tu kwa anaendaga sana. Unasikia anachokwambia mpendwa? Sijivuni. Paulo anasema yeyote anayejivuna ajivune kwa ajili ya nani?
Yeah, Kristo.
Ya Kristo.
Yes.
Niliporudi, msukumo uliokuwa ndani yangu ni kupata eneo kwa ajili ya ofisi. Nikatafuta eneo. Nikapata mahali pazuri, kuna majumba makubwa sana. Roho akaniambia si hapo. Nikaacha. Nikafanya nini? Nikaacha nayo biashara.
Nimekaa, kuna rafiki yangu ni mchungaji yuko Arusha, tulikuwa tunafanya kazi pamoja kanisani kwetu pamoja yuko Arusha, ni mjenzi mzuri sana. Kama alivyo baba yenu hapa.
Yes. Yes.
Yule bwana nikawa nimwambia bwana, nasikia kujenga makao makuu ya huduma yangu. Akaniambia nitakuja nikujengee. Kwa mwenzangu ameelewa kwamba anafikiri nimwalika aje kujenga, nimeshajiandaa. Baada ya wiki mbili ananipigia simu saa 12 asubuhi Jumapili kama ya leo. Ananiambia bwana, mimi ndio nakuja kesho hivi. Sina eneo. Mnanielewa? Sina eneo la kujenga. Na amesema anakuja kesho. Pale pale Roho Mtakatifu akaniambia mwache aje.
Aje.
Halo?
Amen.
Hii nazungumza sio zamani. Hii sio mwezi wa 9, hii nazungumza sasa hizi ni ya juzi.
Amen.
Hii ni Jumapili ile ya wiki ambayo tulianza tarehe 8. Leo tarehe 20. Ya nyuma 13. Jumapili ya nyuma yake. Tarehe 6. Jumapili ya tarehe 6 amenipigia simu. Haleluya.
Amen.
Mwache Nikaamka Jumatatu, sijui pa kuanzia.
Aje.
Jumanne nikapigiwa simu na dalali moja. Ananifahamu? Mchungaji, kuna eneo huku njoo nikuoneshe zuri sana.
Yes.
Hapo ndio huyo ndugu yuko jana anakuja Jumanne hiyo. Maana amepanda gari zile za usiku za Jumatatu kuamkia Jumanne.
Yes.
Nikaenda. Kufika hapa nasikia leo ni hapa hapa.
Yes.
Hello.
Amen.
Wanasemaje? Wanasema milioni 17. Nikamwambia Mtakatifu unasikiaje? 12. Nikamwambia sikilizeni. Mimi sina muda. Yaani tusianze kufanya biashara za kitoto, mwambie kuna 12 tunafunga hesabu sasa hivi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakasema sawa. Masaa haya. Nikaongoja hao jamaa waje wawe mashahidi zangu, hao waone kuja kujenga. Baada ya muda wakafika, tukaenda tukanunua ile eneo milioni 12. Pale Pugu Kajiungeni Dar es Salaam.
Yes.
Yaani sisi tupo katikati ya eneo la Pugu na station ile ya Pugu station ile.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tukanunua eneo tarehe 8, tarehe 9 nikaanza kufanyiwa usafi, tarehe 10 ujenzi ukaanza.
Yes.
Yaani naongea na wewe sasa hivi ukuta wa kuzunguka fence imeisha.
Yes.
Hapa mbele tumejenga frame zimeisha. Jumatano gorofa inaanza kuchimbwa.
Amen. Yes.
Lakini akaunti yangu ina shilingi 1000 hizi. Wakati tunaanza ujenzi,
Yes.
Joel akanipigia simu.
Yeah.
Nakumbuka sikuwa na hela.
Ndio.
Akaniambia, tukaongea tukasalimiana, nikamuuliza madirisha tayari, bado moja. Nikamwambia Mungu, hapa naona kama kuna mkwamo unakuja. Na mimi kuna vihela fulani navitegemea, nikivipata vile vihela nanunua dirisha kwanza. Kwa hiyo nikapata kahela ka milioni kamoja. Nikachomoa dirisha.
Yes.
Kwa nini nisingepewa kwenye hesabu zangu? Si mnaona nachoelekeza.
Amen. Amen.
Niliponunua lile dirisha pap, nilipata hizi milioni 4. Unaweza kuona kama nahadithia. Simu yangu wapi mchungaji?
Yep.
Watu wanaweza wakafikiri huyu jamaa anatupiga fix huyu, hamna lolote. Isaac. Yangu hapa. Hata wao wakitaka waoneshe.
Amen.
Hiyo ni jana hiyo. Kazi imeishia jana hiyo, hiyo ni ya jana jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuseme leo kanuni 5 za kutoka chini na kuwa mtu mkuu, kutoka kwenye kitabu cha Ruthi. Haleluya. Nimekwambia hayo maneno Uanze kuipima imani yako. Uanze kujipima mahali uliko. Uanze kujiangalia unapotaka kuwa kesho. Tatizo watu wengi wanaishi leo. Tunaishi kesho. Hatuishi leo. Yaani unaishi kile unataka kuwa.
Yes.
Tunachojenga pale ni kitu mimi nakiona ndani yangu.
Yes.
Kwa kila kitu wanachojenga nimekiona huku ndani, na naambia mfanye hivi, mfanye hivi, hatuna hata ramani moja.
Yes.
Wakaja watu hawa wa manispaa sijui vibali wanakuja kusumbua ramani hizi kuwapi. Nikamwambia sikilizeni, mimi ni mchungaji. Ninachokijenga hapa kinatoka huko rohoni, sina namna ya kuwaeleza. Sina.
Yes.
Niwaambie nini? Yaani ni kama vile wakati wa Musa Mungu alimwambia waambie wana Israeli wajenge na mjenge hivi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anza kujiangalia namna hiyo. Huyu mama akiwa kule Moabu alijua yeye si Moabu. Na kwa namna yoyote ile ana nyumbani kwao.
Yes.
Na sisi pia si wa ulimwengu huu.
Yes.
Tuna nyumbani kwetu ambapo huko kwetu kuna vitu vyote.
Yes. Yes.
Ingawa tunaishi hapa lakini tuna kwetu.
Yes.
Tukikwama tunatafuta backup nyumbani.
Yes.
Unapaswa kuishi hivyo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2, na aliye dhaifu aseme mimi nina.
Aseme nina nguvu.
Yaani maana yake unasema kinyume cha hali ulionayo.
Yes.
Lakini tuna watu wengi leo kazi yao ni kuwalalamikia wengine. Huyu mama ana akili sana, huyu mama Naomi. Twende mstari wa 19. Bwana asifiwe sana. Sura ya kwanza mstari wa 19 anasema hivi. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nilitoka bali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwa nini kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Haleluya. Nataka uone hapa timing. Naomi alipokuwa anatoka Moabu alikuja na timing za wakati wa mavuno. Haleluya. Hakuvamia tu. Anaposema nimesikia Bwana amewapa mkate, sio kwamba walikuwa wanagawa misaada ya mikate. Alikuwa anazungumzia kuna timing ya wakati wa mavuno, na yeye hajalima. Kwa hiyo angekuja wakati wa mavuno umeisha, asingekuwa na chakula. Kwa nini? Utamaduni wao ulikuwa mkilima, ukivuna hauvuni vitu vyote. Lazima uvune, unawaachia maskini watakuja kuokoteza yaliyobakia. Kwa akajua hii ni nini? Ni fursa. Kwa sababu hatujalima, tutatumia fursa hii kwamba kuna chakula ambacho wanaachiwaga maskini ili tuweze kujijenga na kujenga maisha yetu kwa upya. Maana yake usione aibu kuanza upya. Haleluya. Kuna watu wakianguka wanatamani kujifukia kwa wapotee. Anasema mwenye haki huamka mara saba na kuinuka. Nasema uinuke katika jina la Yesu aliye hai. Uinuke katika Yesu aliye hai. Haleluya. Kwa ujifunze kanuni ya kufanya timing. Yaani ujue wakati gani Mungu anasema na wewe kwa ajili ya jambo unalotaka kulifanya. Biashara nyingi zinakufa kwa sababu gani? Watu wanaiga watu wengine. Haleluya. Yaani wewe haufanyi kile Mungu anataka ufanye, unafanya kile watu wanafanya sana mtaani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu wewe unaacha kufanya kile Mungu anataka wewe ufanye, unajikuta unaingia kwenye mkumbo wa kwenda kufeli. Bwana asifiwe sana. Nimekuonyesha hapa kwa sababu nimekuona mimi nasoma Biblia kwa lugha, nasoma Biblia kwa jicho la biashara.
Lakini nimekwambia, umeona huyu mama alikuwa na akili ya kujua majira, kwamba majira haya ni majira ya mavuno na sisi tuna njaa na hatuna shamba. Kwa njia ya kwanza ya sisi kuanza hatua za maisha yetu ni kurudi nyumbani, kwa sababu ni wakati wa majira ya mavuno. Kwa nini? Kuna utaratibu wa sheria inayoturuhusu sisi kupata hata kama hatukupanda. Haleluya. Lakini kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni ya favor, kibali. Ukisoma sura ya pili, alipomtuma binti yake kwenda kuvuna, aliporudi alimuuliza, ulivuna kwa nani leo? Binti anaweza kwamba nimepata kibali machoni pa mtu fulani. Si unaelewa? Na huyu mama alimwambia usiende shamba lingine. Tusome hapa. Akamwambia sura ya pili mstari wa 22. Kisha Naomi akamwambia Ruthu mkwewe, mwanangu, ni vizuri wewe ufuatane na wasichana wake, wala watu wasikukute katika konde lingine lolote. Kwa sababu umeenda siku ya kwanza umepata kibali, wamekupa mpaka chakula na maji na wakakuongeza na shairi nyingine ya ziada, ambatana na watu hao. Bwana asifiwe sana. Anampa kwamba kuna kibali kiko pale, unapaswa kukichunga na ukitumia hicho kama fursa yetu ya kutoka katika hayo tulionayo. Bwana asifiwe sana. Watu wengi sana eneo la kibali tunaitumia vibaya. Ukipata kibali kwa mtu unamzoea. Bwana asifiwe sana. Tena wengine mnaenda mbali, mnaanza kutangaza maisha binafsi ya hao watu. Unajua fulani ana jumba kubwa, ana chumba hicho, kitanda chake anakuambia ni 12 kwa 18. Naye anakuambia useme, kwani wewe ni msemaji wake? Halo? Ukipata kibali kwa mtu hakikisha mambo yake ya siri huyasemi. Bwana asifiwe sana. Kwa huyu mama anampa binti yake kanuni ya kuishi kama okay, kwa sababu hapa kumepata kibali, hapa ndio mahali ushikilie. Yaani maana yake nini? Kuna kitu Mungu anakusemesha kufanya, ukiona kinapata kibali, hapo ndio mahali ushikilie kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusogee mbele kidogo. Kanuni nyingine ni kanuni ya uaminifu. Bwana asifiwe sana. Leo tunaishi kwenye zama ambazo watu wengi si waaminifu. Yaani huwezi ukamwacha mtu mahali na vitu vyako vikawa salama. Huwezi. Wapendwa, mimi nimekutana na watu wakubwa sana sana, mpaka naogopa kusema vingine na sitasema. Haleluya. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye hufanya kile tu anachotakiwa kufanya kwa watu hao, kile tu. Nakumbuka kuna bwana mmoja ni askari wa jeshi la wananchi, alinipa kazi ya kusimamia ujenzi wa nyumba yake. Akaletea akaunti zake hizi zina mamilioni ya hela, yeye akiwa Darfur. Bwana asifiwe sana. Hivi unafikiri ningesema simenti imepanda nikaongeza kila mfuko wa simenti bukubuku? Maana nitumie mifuko ya simenti zaidi ya 300. Nikaongeza bukubuku ya mahali nikaweka pembeni, ningepata shilingi ngapi? Haleluya. Sikuchukua hata senti moja. Senti sikuchukua. Bwana asifiwe sana. Kwa nini huyu Boazi alimwamini sana huyu dada? Haleluya. Angalia anachokisema hapa. Boazi alimwambia hapa hivi, mstari wa 8, sura ya pili mstari wa 8. Basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kokote kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao, Je, sikuagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo nawe unywe wanakoteka hao vijana. Ndipo aliposujudu akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako, na hata hunifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo. Ulikuwa mwaminifu sana kwa mkweo. Nimeambiwa yote uliyomtendea yule mama. Kwa hivyo nina sababu ya kukutendea wema na wewe. Kukosa uaminifu kwa wengine, wapendwa, ni tatizo kubwa sana. Leo tuna watu wengi sana sio waaminifu hata kidogo. Huwezi kumwamini kwa kitu chako kwa kutokosa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mahali ili upite uhitaji fedha hii ya karatasi. Uaminifu peke yake. Peke yake. Yaani kuna sehemu hela haipiti. Hebu fikiri leo una shida wizara fulani. Umehangaika sana, alafu umfikie waziri mkuu akuandikie kimemo, pea kwa fulani. Ufike ndio ukiweka mezani kwa fulani, nipeleke na mheshimiwa nikuletee. Utahonga hela hapo. Akishasoma tu hii ni sahihi ya mheshimiwa, imeisha. Kwanza watakuwa wanakupeleka, wanakusindikiza, wanakuescort. Haujatoa fedha isipokuwa huyu mtu anaaminiwa na yule aliyokutuma. Kwa hiyo anajua kama huyu mpaka ametuma na yule, maana ni mtu mwa. Kwa hiyo uaminifu ndio uliokuvusha pale. Wewe unafanya biashara kwa sababu umesikia jirani yako kaongeza bei na wewe unaongeza bei. Na ukununua bei mpya, umenunua bei ya zamani. Hello? Unafikiri utatoboa hapo mpendwa? Hutoboi. Uaminifu ni fedha inainua fedha zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kanuni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yaani kwenye hii dunia kuna vitu vya kuomba kwa nguvu zote, lakini kuna kanuni ndio zinaleta mabadiliko. Wewe omba tu bila kanuni, utakuwa apigae kelele. Haleluya. Kwa huyu mwanamke Mmoabu, kilichombeba yeye alikuwa mtumwa, kwa sababu maandiko yanasema kwanza aliacha watu wa nyumbani kwa baba yake, alafu akaja kuambatana hawa watu aende asikokujua, na akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako atakuwa watu wangu. Utakapokufa wewe nitakufa hapo, utakapozikwa nitazikwa, utakapolala nita. Haleluya. Kanuni ya tano ya ngapi inatajia? Ya nne. Hakikisha unapopewa mtu wa kukushika mkono. Ngoja nikwambie hivi, kuna aina nne ya watu ambao Mungu analeta kwenye maisha yako wa kukusaidia. Mtu wa kwanza anaitwa destiny helper, mtu wa kukusaidia wewe ufikie hatima yako. Haleluya. Mtu wa pili anaitwa destiny connector. Yaani yeye hakusaidii, ila anakuunganisha na mtu mwingine. Una shida kitu fulani, ngoja. I say, kwa jamaa wangu hapa ana shida imsaidie. Umeenda. Huyu kazi yake kukuunganisha tu. Haleluya. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa burden bearer. Anabeba mzigo wako tu. Yaani yeye tena mara nyingi hawa huwajui. Aidha awe mchungaji wako ama mtu ambaye ana mzazi anakuombea sana kwa jambo lako, au mke au mme. Sasa ukioa mke ambaye ni kinyume na wewe habebi mzigo wako, una mtihani. Au ukioa na mume ambaye ndio huo, kazi unayo. Lakini lazima uwe na hao watu wanaitwa burden bearer. Sawa, mtu anaweza kubeba mzigo wako. Alafu mtu wa nne anaitwa a person of influence. Mtu mwenye ushawishi. Halo? Mtu mwenye Ukiona kwenye maisha yako hauna yoyote kati ya hao wanne, ujue kufeli ni dhahiri. Yaani kundi lako ni la kufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue namna ya kuambatana na mtu ambaye ameleta kwako kukuvusha ng'ambo ya pili. Kuna mtu anakuja kwako tu kwa kibali cha muda tu anapita. Lakini kuna mtu anakuja kwako kwa makusudi kabisa uende ng'ambo ya pili. Na hawa waga hatuwajui. Mpaka anaondoka ndo nakumbuka, lakini mbona kama vile angefaa kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nitaka ujifunze hivi vitu vinne kwanza leo. Alafu nikukumbushe kitu kimoja. Nimejaribu kufanya summary kwa sababu hiki ni kitabu. Bwana asifiwe sana. Nimefanya summary tu kwa sababu nafundisha kwenye seminar. Na nina template, yani vitu vya mfano kwamba unaandika hiki, unaandika hiki. Sasa najaribu kutengeneza summary. Lakini naamini kuna kitu umesikia moyoni. Naamini kuna mbegu imepandika moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusogee hapa mbele. Nataka tusogee hapa mbele tumalizie na hii sura ya hapa kwenye sura ya 3. Nataka nikuongezee kitu kimoja cha muhimu sana kwenye maisha. Kwenye maisha kuna mtu anaitwa mentor. Unajua mtu anaitwa mentor? Yaani mtu ambaye wewe unakuwa chini yake, unajifunza kwake, anaweza kukwambia hapa fanya hivi, hapa fanya vile. Ukikosea anakuambia hapo umekosea. Baba yetu sisi na huyu ndugu ndio mentor wangu mimi. Yaani mimi mambo yangu yote anajua, kila kitu mpaka siri zile ambazo mama yangu hajui yeye anajua. Ukisoma kwenye sura ya 3 unagundua kwamba huyu mama alikuwa mentor wa Ruth. Ndiye aliyemwambia Ruth hivi, sikiliza mwanangu. Hem, soma, tusome hapa kwanza sura ya 3. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Yaani huyu mama atafuti raha za Bwana asifiwe sana. Kila kitu ambacho watu wanafanya duniani kina mtu ambaye ameshafanya vizuri zaidi kuliko wao. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe hutabuni kitu kipya. Kwenye ubunifu kuna ubunifu aina hizi tatu. Tena sio ubunifu, uvumbuzi. Maana ubunifu ni creativity. Uvumbuzi ni innovation. Hii innovation ndio uvumbuzi. Ziko za aina hizi. Ya kwanza inaitwa radical innovation. Yaani hii unagundua kitu kipya ambacho hakipo kabisa. Ambao kwa sasa hivi kwa ulimwengu huu hamna kitu kipya. Bwana asifiwe sana. Ya pili inaitwa incremental innovation. Yaani uvumbuzi ambao unaboresha vilivyopo. Yaani leo wewe uje hapo useme hii madhabahu hii tuwekee kioo. Kwa umeenda kwa fundi anaweka papi hapa, papi hapa, anabandika vioo. Ni hii ilikuwepo lakini umeiboresha umeweka kioo. Kwa tunasema hiyo ni incremental. Sasa ili wewe uwe mtu bora lazima uwe umekaa chini ya watu walio bora. Jamani, kwenye biashara usione aibu kujifunza kwa wengine wenye biashara kubwa kuliko ya kwako. Shida ya wengi ni ushindani. Yaani unashindana na mtu asiyeshindana wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kwenye kazi, kazini huko tuna mashindano mengi ambayo hayana tija. Mimi nifanya kazi ya kuajiriwa najua vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Mimi mpaka mkuu wa shule alikuwa anashindana na mimi, nashindana naye. Ile siku naambia jamani mimi naacha kazi. Mkurugenzi alikuja. Akasema na kuongeza mshahara usiondoke. Nikamwambia umechelewa, mimi naenda. Mimi naondoka hivyo. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna ushindani mwingine hauna tija, acha kushindana.
Mimi kwenye maisha yangu nina falsafa za maisha. Ziko hizi 4. Moja ya falsafa zangu inasema kwamba mimi sina mshindani. Mshindani wangu ni mimi mwenyewe. Nashindana mimi mwenyewe ili kujifanya kuwa bora zaidi. Nimemaliza. Wewe ndio ushindani kumaliza, nenda zako. Mjifunze kujifunza kwa walio juu. Kwa hiyo kama wewe ni unafanya kazi kokote, tafuta mtu mwenye kazi kama yako, jifunze kwake, aliyefanikiwa. Na si lazima wa ofisini kwako, hata kwa kusoma kwenye vitabu vyao. Watu sisi wanaandika vitabu. Mimi na vitabu karibia 70 ambao unaandika. Halo? Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue huyu mama anasema mimi sitafuti mema kwa nakutafutia wewe, si vizuri. Biblia inasema akamwambia hivi, sasa fanya hivi mwanangu. Huyo mtu Boazi huyo atakuwa kwenye mahali pa kupepeta, kwenye floor, kwenye konde la kupepetea ngano usiku wa leo. Vango yako, soma pale. Vango yako nzuri, jipambe vizuri. Halo. Hivyo kuna mtu Mungu anasema naye hapa. Anaambiwa vango yako nzuri, jipambe vizuri, alafu nenda, subiri ameshakula, ameshakunywa, amepumzika, ndio nenda. Leo hii kuna mtu anakuja kwako akifika tu, mchungaji, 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 unajua, subiri kwanza. Hizi haraka zinawanyima. Kuna sehemu unaenda huombewi. Yale mnayoongea tu ni majibu yako, lakini hukuwa na muda wa kusikiliza. Kwa unaenda pale anakwambia subiri ale, subiri anywe. Akishatulia sasa, ameshakula, amekunywa, ametulia, nenda kalale miguuni kwake kimya, usiseme chochote. Hii ni kazi ya mentorship. Kwa hiyo huyu mama alikuwa anajua mbinu zote na yuko amenyamaza nazo kimya. Sasa kumbusha huyu dada. Kwa hiyo binti anakuja kuishtuka, yuko miguuni kwa nani? Amelala kimya, jamaa anashtuka, nini hiki? Ah, ni mdada vipi bwana mrembo, umekuja kujaje hapa? Wanayajenga. Huyu bwana akamwambia sikiliza, nimekuelewa. Ila kuna kanuni kwamba lazima awe mtu wa karibu kuliko mimi. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye ni wa karibu kuliko mimi. Huyu bwana kama akikataa, mimi nitakuchukua. Lakini jambo hili kwa sasa liwe siri. Kwa nini? Kanuni. Ingejulikana kuna mwanamke aenda pale, kanuni ingevunjwa. Kwa asubuhi akaamka akafungia ngano yake, akarudi nyumbani kwamba Biblia inasema asiende mikono. Haleluya. Asiende mikono. Na huo ndio unabii wako wa leo, usiende mikono. Maana yake mwaka huu hautaisha ukiwa mikono. Halo. Huyu mama alikuwa anajua kanuni zote za kumfanikisha huyu binti. Na kazi ya mentor ni kutaka kuona wewe umeenda. Wewe ukienda kwangu mimi ni faida. Ngoja niwaambie, miaka 3 ijayo watakapokuwa wanasema wale vijana kwenye vituo kwamba wamefanikiwa, nitakuwa nasema mimi. Kwa sababu wataambiwa mmefanikiwaje? Ni Mafuru. Watu Mafuru ni nani? Ofisi yake iko Pugu. Pugu wapi? Kwa mwisho wa siku Pugu yote itakuwa inanijua. Halo. Ukisoma hapa sura ya 4 unaona wale wanawake walimbariki. Halo, halo, halo Mungu wangu. Hebu twende. Twende hapa sura ya 4. Ehe, Boazi. Twende hapa. Tuanzie mstari wa 9 sura ya 4. Anasema hivi, naye Boazi akawaambia wale wazee na watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote yaliyokuwa ya Elimeleki na yeye aliyekuwa na yale yaliyokuwa ya Kilion na Maloni mkononi mwa Naomi. Tena huyu Ruthu Mmoabu, mkewe Maloni, nimenunua naye awe mke wangu, makusudi nipate kumuinulia marehemu jina katika urithi wake. Jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake wala miongoni mwa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Kitu cha kwanza ambacho nataka nione kwamba jina la mtu linakatika. Umesikia pale? Yaani maana yake nini? Ukisoma sura ya tatu yote inapoishia kwamba huyu bwana anamwambia huyu binti kwamba nenda nifuate utaratibu wa sheria, kwamba ilikuwa mtu akifa, mimi si nimeoa mke, nikifa kabla ya kuzaa na huyu mwanamke inabidi mdogo wangu amuoe huyu mwanamke, ili lazima azaliwe uzao utakayetunza jina langu. Kwa hiyo wakifa watu wote bila kuzaliwa uzao, lazima ifanyike mbinu ya kukomboa mali zangu. Kwa hiyo ndugu yangu wa karibu ambaye si wa damu anatakiwa aje anunue shamba letu nyumbani kwetu, alafu achukue na mwanamke wangu amuoe. Mimi wakizaliwa watoto watataja kwanza kwa jina langu ndio kwa jina lake. Kwa jina langu linakuwa halijafa. Kwa hapa anasema huyu jamaa, ninaponunua hii ardhi ya Naomi ya Elimeleki, nitakuwa nimenunua jina la Elimeleki, nimenunua jina la mtoto wake Maloni na jina la mtoto wake mwingine Kilioni. Kwa nini? Bila kufanya hivi ukoo unafutika. Kwenye ulimwengu wa roho watu wanaweza wakafuta jina lao kabisa, ukawa huonekani. Nini? Matendo sura ya 16 wanasemaje wale pepo kwa wana wa Skewa? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni nani? Manake huku kwenye ulimwengu wa roho nyinyi hampo. Halo? Kwa hiyo jina lako linaweza likafutwa kwenye ulimwengu na hautatoboa. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, jina lako kama lilifutwa leo linaandikwa kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akuinulie watu ambao watakuwa tayari kuliinua jina lako tena, kama lilifutwa liandikwe kwa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Hivi mnajua maana ya jina Boazi? Mnajua maana yake huyu Boazi jina, mnajua maana ya jina lake? Ni mtu mwenye miguu miepesi. Yaani maana yake ana uwezo wa juu sana wa kufanya maamuzi faster. Haleluya. Hello. Ukutana na watu wa namna hii ambao kama kuna fursa hajiulizi mara mbili. Anasema ndugu yangu hii chukua. Mungu akupa watu wa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona huyu bwana akafuata utaratibu huo. Ukisoma sura inavyoanza, Biblia inasema alikaa kwenye lango la mji. Jamani, hiki kitabu kina mambo mengi, mimi nafupisha tu. Nakupa dondoo. Mimi huwa nafunzaga semina, maana mimi ni mwalimu pure. Tuna taratibu. Nakupa karatasi, andika, jaza hiki, jaza hiki, tunapima uko wapi. Hata hapa ninaweza kukuonyesha viko hapo. Mchungaji anaweza akaja akaona. Yaani kuna mahali unatakiwa wewe uandike maono yako, uandike umekwama wapi, tujue tunaombaje tutoke hapo. Najaribu kuchomoa tu vidole vidole kidogo angalau upate kitu utoke leo na mbegu. Nitakuja wakati mwingine kabla mwaka haujaisha. Nitakuja tufanye semina ya kufunga mwaka au ya kufungua mwaka. Bwana asifiwe sana. Kwa huyu baba akamwambia huyu binti, sasa bwana wewe nenda. Kuna ndugu wa karibu kuliko mimi, atakuja yeye, anatakiwa yeye ndo akomboe familia yenu. Asipofanya hivyo mimi nitafanya. Kwa Mungu ameshawaandalia watu kutoka kwenye dhiki mpaka kwenye ukuu, kutoka majalalani mpaka kwenye ukuu, kutoka kwenye kuchekwa mpaka kwenye ukuu. Ngoja niwaambie mpendwa, mimi nimewahi kuchekwa na familia moja hivi. Toka sasa nao zamani miaka ya 90. Tabora kule. Wale watoto baba wao wakafanya kazi benki, ndio kwa meneja wa benki pale Tabora, benki ya NMB. Wanakaa gorofani kule, sisi tunapita chini hapa na beseni la mchicha. Mimi nimeuza mchicha kwenye beseni. Mimi hivi natembeza mchicha fungu shilingi 10. Shilingi 10 ile sarafu ya shilingi 10. Watu hawajui hapa. Natembeza Jumatatu mpaka Ijumaa shule, Jumamosi kuuza mchicha. Na Jumapili wakati mwingine mchicha ukibaki inabidi uende kuuza mchicha umalizie. Utampa nani?
Una mafungu yako 100, 150, 200 ya mchicha, mafungu 200 ya mchicha. Hiyo ni shilingi ngapi? 2000. Ukipata 2000 ni tajiri kweli, unanunua viatu, suruali, shati na chenji inabaki. Tunapita pale wale watoto wanatucheka. Hayo na mchicha yao, hayo mamaskini. Lakini leo hii mimi hata sio kama najivuna, nawaambia yeye Mungu amenitendea. Bwana asifiwe sana. Mimi nimewahi kupoteza kila kitu kwenye maisha nikaanza upya kabisa. Lakini mimi nakajiba kangu kako hapa tu Kongowea hapa, nakajiba kangu kako hapa. Kakwangu kako hapa Kongowea, kajumba kakangu tu kadogo kananitosha. Kwa nini nakwambia hivi mpendwa? Ukiamua kuinuka na Mungu hakuna kupeka chini tena. Kwa sababu mama alisemaje? Huyu binti alisemaje? Mungu wako atakuwa Mungu. Kwa sababu aliamua Mungu wa hao awe Mungu wao. Huyu Mungu hakumwacha. Kwa nini nasema hivi? Huyu mama ndiye mama aliyemzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi mfalme. Yesu ni mwana wa nani? Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani? Wa Ruthu. Haleluya. Mtu aliyekataliwa kabisa, mtu asiyefaa kabila lingine, kama mtu wa ovyo, akawa mama wa mkombozi Yesu Kristo. Nakwambia hivi, unaweza kuwa chini sana na bado ukazaa watu wakuu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukawa chini sana na bado ukawa mtu mkuu sana. Mimi ni kijana kabisa, lakini mimi nashauri mpaka maaskofu. Anakupiga simu askofu ni shauri. So, nawaambia wapendwa, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa sana ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Nataka nimalizie hapa na huu nabii hapa na ukawe wa kwako katika jina la Yesu Kristo. Tuishie hapa kwamba kwa huyu bwana akamwita rafiki huyo mtu wa karibu kuliko yeye. Sura ya 4 hiyo sasa ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Huyo bwana akaja akamwambia sikiliza. Au nisome mstari, ngoja nisome mstari mchache alafu niendelee. Sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni akaketi pale, na tazama yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu ambaye Boazi alimnena akapita, naye akamwita, haya wewe karibu uketi, naye akaja akaketi. Kisha akatwaa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji akawaambia, ninyi nanyi ketini hapa. Wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa, huyu Naomi amerudi hapa kutoka nchi ya Moabu, anauza sehemu ya ardhi iliyokuwa ya ndugu yetu Elimeleki. Nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe ya kwamba uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kwa hiyo huyu bwana ndio alikuwa na haki ya kununua ile ardhi. Ukisoma hapa chini, bwana alikataa. Ndipo Boazi akachukua ile haki ya kununua. Lakini angalia walipoenda kuketi. Biblia inasema waliketi langoni pa mji. Maana yake miji ina malango. Na kwenye malango ya mji ndio biashara zinafanya nini? Zinafanyika. Lakini cha pili, kwenye malango ya mji kunafanyika mambo ya kisheria. Yaani maana yake malango yameshikilia sheria kwamba nini kifanyike ndani, nini kisifanyike. Watu wengi sana hawajui. Unahamia sehemu wewe unakaa tu kienyeji. Unaomba tu hapa katika Yesu nahamia, amen. Haviombwagi hivyo. Ujue kuna malango, ujue kuna wazee wa mji, ujue kuna sheria kwenye lango. Haleluya. Nakupa tip, nakupa dondoo, kama kuna mambo yako yamekwama yanataka maombi, ujue kuombea malango ya mahali uliko. Kuna malango, kuna wazee, kuna sheria. Hujawahi kwenda sehemu anakuambia umemwona mzee fulani? Hujawahi kusikia hiyo? Wamekaa, usifike wamekaa pale kunywa kahawa tu. Wale wameshikilia malango. Kwa huyu jamaa anaambia Wakakaa malangoni, wakubaliana malangoni, wakafanya biashara malangoni. Alafu soma hapa sasa, napataka nisome ni mstari wa 11. Na watu wote waliokuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sasa sisi ni mashahidi. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli, nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu. Nasema wazee wa mji malangoni wakubariki na uwe mtu mkuu malangoni katika jina la Yesu aliye hai. Hawa ndio waliotabiri ukuu wa Boaz. Halo? Maana yake ni nini? Kwamba kwenye miji kuna watu wakikushusha chini unashuka. Kama walimbariki na akabarikiwa, wangemlani angeshuka. Je, watu wa wenye mji wako wanakulaani ama wanakubariki? No. Biblia inasema wakambariki wakasema, na ikawe kwako kama. Angalia maneno yanayofuata hapo chini. Hey, haleluya, haleluya. Anasema nyumba yako na ifanane na nyumba ya Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Basi Boazi akamtwaa Rutu na akawa mkewe, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akamzaa mtoto wa kiume. Angalia sasa, wale wanawake wa sura ya pili waliompokea Ruthi wakiimba kwamba huyu sio Ruthi, akasema mniite Mara sio Naomi. Angalia, wakaja wakaimba wimbo mpya huku. Sawa? Nataka niseme na ambao wanakupokea wewe, ambao walikupokea wakakusema vibaya, nataka nikwambie leo tunageuza maneno yao kuwa baraka. Haleluya. Anasema nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana Mungu asiyekuacha leo, hali huna jamaa aliye karibu karibu, jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Halo, wakatangaza wenyewe kwamba Bwana, kuanzia leo wewe Naomi, wewe ndio umebarikiwa kuliko sisi sote, na huyu mtoto mjukuu wako awe ni mkuu sana katika Israeli. Sio yeye, wao ndio walisema. Yaani kuna point ukifika Mungu anakuinua, hawa jamaa wanakubariki wenyewe. Wenyewe. Natamani ufike hapo mwaka huu. Nataka ufike hapo mwaka huu. Mwambie jirani, mwaka huu watanibariki wenyewe bila kupenda. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia walichoendelea kusema, naye atakurejezea uhai wako. Nasema ninyi wana wa madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai ya urejesho, maisha yenu yarejeshwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vyote vilivyopotea virejeshwe katika jina la Yesu aliye hai. Vilivyoharibiwa virejeshwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mambo yenu yaliyokufa yarejeshwe kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana afungue malango yaliyofungwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe dada, hebu njoo. Dada, njoo, njoo, njoo. Chombo cha sadaka kiko wapi? Leta chombo cha sadaka. Piga magoti. Haleluya. Najua unalo haja moyoni. Na umetoa. Mimi natoa kwa ajili yako. Ile haja ambayo unayo umeamua kutoa kwa sababu umesikia ujumbe. Na mimi natoa sadaka juu ya hiyo ili Mungu akufanyie. Yaani wewe ukawe mtu wa kwanza. Wewe ukawe mtu wa kwanza kupokea hii neema tunaoisema hapa. Glory, glory to God. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya huyu dada. Asante kwa ajili ya maisha yake. Mimi simjui, lakini wewe unamjua. Namleta kwako katika damu ya Yesu Kristo. Kazi hii ni ya kwako, umenituma kwa makusudi yako.
Naachilia baraka na upako na neema. Kama ambavyo Mungu umenineemesha mimi na kunipeleka mataifa mengi na mabara mengi na kunifungulia milango mingi, hiyo neema naiachilia kwake. Kama wazee wa mji walivyosema, na ubarikiwe na uzao wako uzidi na urejeshewe uhai wako, vitu vyake vyote vilivyokufa virejeshwe, na sadaka ambayo tumetoa madhabahuni leo ikawe ukumbusho. Kama sadaka ya Abeli ilivyonena mema, sadaka hizi zikanene kwa ajili yake, na mtamka kama mzaliwa wa kwanza wa nyakati hizi mpya, na ya kwamba yeye atakuwa ni mfano wa wengine kwa jina la Yesu aliye hai. Neema hii imfuate mchana na usiku, itiririke kama maji mengi, ilete vitu vingi, ifungue malango yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu, maana utanyamaza, na kila ambalo lilikuwa gumu kwake kwanza leo ni mwisho. Neema imekuja kwake, malango yako wazi katika jina la Yesu. Amen. Umebarikiwa binti yangu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho hamjui wapendwa. Namalizia hapo. Mimi nimeshamaliza kuhubiri, funga tu kama unafunga funga, nishamaliza zamani mno. Kama kuna mtu ana kiu ya mahubiri ataendelea siku nyingine. Tumemaliza. Kuna kitu ambacho wapendwa wengi hawajui. Mimi kabla nifanye kitu chochote chochote chochote, natoa kwanza. Natoa chochote. Kuna siri kubwa sana kwenye utoaji ambao watu wengi hawajui. Kwa nini na ujasiri wa kuambia tunajenga gorofa? Ninajua simnyimi Mungu chochote. Na kwa hiyo Mungu haninyimi chochote. Yaani wapendwa, mimi nikitaka kusafiri kwenda Ulaya hata kesho naondoka, hata kesho. Yaani niseme nimechoka naondoka, naondoka. Jinsi ambavyo milango yangu iko. Lakini nikitaka kujenga sasa, ngoja niwaongezee kwenye ushuhuda wangu wa kwanza. Kabla ya kuingia mwezi wa 10, tarehe 30 mwezi wa 9, nilitoa sadaka kwa askofu wetu, baba yetu. Kwa sadaka nikamwambia, baba, hii sadaka nimetoa kwa ajili ya robo ya mwisho ya mwaka huu. Lakini pili, mimi nimeingia mwaka mpya. Wanashangaa, hawajaelewa. Yaani maana yake mimi nimeshamaliza 2024, niko 2025 sasa hivi. Ndio tafsiri yake. Wewe unasubiri mwezi wa 12 ufike, mimi nishavuka. Hivi mnaelewa ninachokisema? Kwa hiyo nikatoa sadaka, nikamwambia hii sadaka ni ya kumaliza mwaka. Nyie mko robo nyingine ya mwisho, mimi nimeshaanza mwaka mpya. Kwenye mwaka mpya nategemea kujenga makao makuu ya huduma yangu. Lakini kuna mambo mengine pia ambayo nayatazamia kwa Bwana, sikuyasema na nyie siwaambii. Yakuja niwashuhudia hapa atakapofanyika. Nikamaliza. Kwa wakati nazungukia mambo, nazungukia maeneo yale, nasikia moyoni, kwa sababu lazima ile sadaka inasema kule iliko. Nasikiza moyoni huko. Mpaka nilipata connection ndio nikasema ni hapa. Lakini najua mpaka sasa hivi bado sadaka yangu inafanya nini? Inaongea. Haikuishia hapo. Nimeenda, nimeshaanza ujenzi, nimefika sehemu naona kama vile kuna kitu sikielewielewi. Dirisha langu pale linasema. Hello? Na sio hapa tu, natoa sehemu nyingi sana. Nyingi mno. Kwa niwaambie na hii. Ilikuwa mchungaji aje na vijana wake kujenga kunimalizia nyumba yangu ya hapo Kongowe. Kuna kanisa moja tumeanza kule Dodoma kule. Tukanunua uwanja. Nilivyorudi kutoka nje nilitoa mchango. Mimi sitaki mchango, nataka sadaka, nilitoa sadaka kwa ajili ya kanisa. Tununue uwanja. Maana mimi sipendi tufanye kazi ya Mungu kwenye maeneo ya kukodi tunasumbuliwa na wenye maeneo. Huwa napenda kanisa likianza lianze sehemu ambayo ni ya kwetu. Tuna uhuru na ujasiri. Kwa hiyo nikatoa sadaka yangu. Imeenda ikafika sehemu ikaonekana kwamba ile eneo lilikuwa na hati ya pamoja. Kwa hiyo akituuzia huwezi kuchana hati. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikabidi niende niongeze hela nyingine ambayo ilikuwa ifanye kazi pale. Na hiyo ndio ilifungua mlango wa kule makao makuu.
Bwana asifiwe sana. Ujifunze kabla ya kufanya kitu chochote, hata kama ni 1000, toa kutoka wapi? Sizungumzi amount, sizungumzi kiwango cha hela hapa, nazungumza kutoa sadaka. Kumbuka kwenye Biblia hamna mahali kumetaja kiwango, hamna. Ila umetajwa moyo wa ukunjufu. Jifunze. Yaani unajua shida wapendwa wameshavurugwa huko za kwenye mitandao huko. Kwa wengi wamevurugwa. Lakini ukweli ni kwamba kuna siri kubwa ambayo nyinyi hamjui. Nyinyi sasa mimi nimeshika dola, nimeshika euro, paundi ya Uingereza, si rupia ya India, nimekaa India miaka miwili, nimekaa Singapore, nimekaa Malaysia, nimekaa Ulaya, Ujerumani, Ubelgiji, Uholanzi, nimekaa Egypt, Misri, nimekaa Ethiopia. Sasa nikuibie hela yako nipeleke wapi? Yaani nije hapa kukushawishi utoe ili nipate nini? Halo? Yaani mimi nawaambia vitu ambavyo vimenisai. Kwa unaweza kuona huyu dada amefanya kitu cha kiji, lakini niamini hiyo mbegu hiyo mtaiona. Kwa sababu unajua hakutoa kwa sababu amepata muhemko. Ameguswa ndani akaleta. Kwa sababu mimi ni mtu nayesikia zile signal za rohoni, nimejua. Ningeweza kuweka mfukoni sini yangu. Sini yangu. Kwa nini nimeitoa mimi kule? Na sio tu nimeitoa na ya kwangu juu. Haleluya. Halo. Kutoa sio ni moyo. Na hau hivyo lazima ujifunze. Daudi anasema sisi ni nani tumtolee Bwana namna hii? Sisi ni nani? Bwana asifiwe sana wapendwa. Mimi nimemaliza, naomba usimame. Hiyo ilikuwa nimeongeza tu. Ilikuwa ni package ya bonus. Naomba usimame. Kuna mtu ukisikia kutoa wewe toa. Ukisikia kutoa wewe toa. Na ukitoa mwambie Mungu jambo. Kuna mtu katikati yetu anataka kufanya mradi wa ufugaji, sijui ni wa nini. Alikuwa na sita sita sana kuanza. Wakati nimekaa pale naomba niliona mtu ana eneo anataka kufuga, sijui anataka kufuga nini. Alafu nikaona miguu mingi sana inatembea kwenda kwenye hilo eneo. Yaani maana yake kuna mpenyo Mungu ameuachilia na ataleta watu wa kumsupport hiyo programu iende ifikie mafanikio yake. Kama upo sogea mbele. Lakini pia kuna watu ambao wamekataliwa sana sehemu nyingi. Nyingi. Nyingi sana. Yaani kila mpaka wengine ni huko nyumbani, upande wa mume, upande wa mke, mwingine ni wachumba. Niliona watu ambao baada ya kukataliwa wameitwa. Naomba kundi waliotaka kuwekeza kwenye ufugaji wakae kulia, ili ni kundi la pili wakae hapa kushoto. Nimeona kuna watu wanaitwa. Walikataliwa, wakapingwa, wakazuiwa. Ninaona wanaitwa. Yaani watu watakuita wao. Unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Unanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua, wanijua vyema Bwana, niko mbele Zako. Wanijua, wanijua vema Bwana, wanijua, wanijua vema Bwana, unanijua, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Endelea, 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 endelea.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako Bwana.
Wanijua vyema Bwana,
Bwana Yesu,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
Wayajua maisha yangu, walijua kuketi kwangu, walijua vyema Bwana, nikoje mbele zako Yesu.
Wanijua vyema Bwana,
Bwana Yesu,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako. Yes.
Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, Jehova,
Jehova,
Jehova Shama,
Jehova,
Jehova Jireh,
Jehova,
Jehova Shama,
Jehova,
Mungu wetu. Jehova Jireh, Jehova Shama, Saba Yosi,
Wewe ni Jehova,
Baba Jehova, Baba Jehova, unajibu.
Jehova, wewe ni Jehova.
Jehova,
Endelea kwa sauti ya chini.
Jehova,
Kama umekaa huko una jambo lako na ungependa Mungu akufanyie, endelea kumwambia Mungu. Nitaomba kwa ajili yako pia.
Jehova,
Jehova,
Jehova Shama,
Jehova,
unajibu.
Jehova, wewe ni Jehova. Mungu yuko hapa katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 unajibu. Jehova Jireh, Jehova Shama,